Shalom, shalom, shalom. Majina yangu ni Mchungaji Charles Wekesa wa Shalom Miracle Church ya Mazeras. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ninajitokeza mahali hapa nikiwa na furaha sana kwa ajili ya siku ya leo. Siku ya leo ni tarehe 11 ambayo ni Jumapili. Tunakuwa na ibada zetu, lakini ndani ya hizo ibada zetu tuko na muujiza mkubwa sana Mungu ametutendea, kwa maana ndani ya hiyo ibada tutakuwa na kile kinaitwa officiating ceremony yangu mimi kama Pastor Wekesa pamoja na mke wangu anaitwa Mariam Wekesa. Kwa hivyo tunachukua nafasi hii kuwakaribisheni sana katika ibada na pia katika sherehe yetu ambayo tumebarikiwa pia kwa upande mwingine kwamba itaongozwa na mama yetu. Mama yetu ambayo ndio mama wa kanisa la Shalom Miracle Church ya Mombasa, na pia ndio mama wa kanisa hili lote jinsi lilivyo, na tukapata kibali ya kwamba atakuwa pamoja nasi katika siku ya leo kwa ibada, tena kwa kuunganisha wanandoa. Kwa hivyo tumepata kibali kwa baba kutoka kwa bishop wetu Robert Elia Wafula, mtu wa Mungu tunayempenda, baba tunayemjivunia. Na nikashukuru Mungu, nasikia tu ni kwamba nishukuru huyu baba yangu kwa kuruhusu mama afike mahali kama hapa na abudu na sisi, na sana siku kama ya leo. Siku kama ya leo mama anakuanga na shughuli nyingi, lakini tumesikia unyenyekevu ulio ndani ya baba na unyenyekevu ulio ndani ya mama ni wa ajabu sana. Hawa mama au wazazi wetu, baba na mama, hakika wanatupenda. Ni sijawahi kuona upendo mkubwa wa kiwango hichi ambacho ninaona ndani yao baba na mama wa wetu wa Shalom Miracle Church. Kwa hivyo mimi ninajivunia siku ya leo na niko product kutoka kwao. Ushuhuda wangu ni kwamba wao ndio wamekuwa wazazi wangu from the word go, na wamenilea. Hata what I preach, what I do, whatever I do ninatoa kwao, na imekuwa ikiniinua hata mimi, na ninashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu zaidi na zaidi ya kwamba nyumba hii iko na baba na iko na mama. Nakumbuka kwamba tulitembelewa na baba yetu Bishop Elia Wafula rasmi hapa one on one, na tukabarikiwa sana, na tumekuwa tukijiuliza tutakuwaje tu watoto wa baba, kwani mama yuko wapi? Lakini nashukuru Mungu, kumbe kila kitu kina wakati wake. Kwa hivyo ninamtukuza Mungu ya kwamba sasa mama naye amefika katika hii madhabahu na ataenda kutubariki. Ninajua baraka za baba na baraka za mama zinapounganishwa, nasema maisha hayawezi yakawa ya kawaida tena. Karibu, karibu, karibu sana, ninakukaribisha. Shalom, shalom, shalom.
Majina yangu ni Lucy Kwamboka, secretary wa Shalom Miracle Church Mazeras. Siku ya leo ni siku njema Bwana Yesu ametuandalia kwa kumkaribisha mama yetu Bishop Pamela Wafula, ambayo tunamtarajia kwa dakika chache kuanzia saa hii, na itakuwa ni ibada nzuri ya mama mpendwa ambaye ametutembelea kwa kanisa letu hapa la Shalom. Amekuja kututembelea kama watoto wake. Tutakuwa na ibada ambayo ni ibada ambayo haijaionekana katika maishani yetu. Asanteni, asanteni na mmekaribishwa wote.
Kwa majina yangu ninaitwa Mhubiri Pastor Masi. Mimi ni mchungaji, niko kule Shalom Miracle Church Kadzandani. Pia nimelelewa katika huduma hii ya Shalom Miracle Mazeras. Reverend Wekesa pamoja na mama tumekuwa pamoja tangia kuanzia huduma hii hapa Mazeras. Ninashukuru na furaha sana siku ya leo ambapo mama yetu Mama Bishop Pamela anakuja kwa baraka katika sherehe hii ya siku ya leo. Ni furaha kuu ambayo tulikuwa tunaitarajia.
Na tunamtukuza Mungu wa miujiza kwa sababu ninajua haitakuwa kawaida kabisa. Anga kubwa imefunguka, kuna upenyo wa ajabu tunaenda kupokea siku ya leo. Kwa hivyo ninawakaribisheni nyote popote mulipo, muje mfurahi pamoja na sisi. Kuna mapochopocho aina mbalimbali, kuna kukata keki, kuna kukula pilau, kuna mazawadi, kuna yani furaha tu ya ajabu ajabu. Jamani, usikose katika sherehe ya leo, na kualika kwa furaha kubwa, tubarikiwe pamoja. Asanteni. Shalom, shalom, shalom.
Kwa majina yangu naitwa Caroline Awinja, nikiwa hapa Mazeras Shalom Miracle Church. Siku ya leo ni siku ya furaha hapa kwetu, na Mama Bishop tunakukaribisha hapa Mazeras, tunakupenda na karibu sana.
Mimi ni wenu Reverend Lisandra, Shalom Miracle Church Mikindani, na niko mahali panaitwa Shalom Miracle Church Mazeras kwa Pastor Wekesa ambaye ana siku kubwa sana leo. Yaani ana ibada alafu tena ana harusi yake. Na hiyo harusi haishikanishwi na mwingine, inashikanishwa na mama yetu Bishop Pamela Wafula. Ni mimi Lisandra nimemleta huku, tumekuja na yeye kwa ajili ya shughuli hii ya muhimu sana. Na tumefika Mazeras na ibada inaenda kuendelea. Mama ameshafika, ameingia kwa ofisi tayari, yuko tayari kufanya kazi. Kwa hivyo watu wa Mungu tunashukuru, mtupatie maombi yenu mahali mlipo, mjue kwamba kazi inaendelea. Asanteni sana. Hapa ni Shalom Miracle Church Mazeras.
Shalom, majina yangu ni Deaconess Phyllis Neema, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Ninafurahi kwa ajili ya kuaccompany mama yetu, Mama Bishop Pamela Wafula, kuja katika kanisa letu ya Shalom Miracle Church Mazeras. Tuko na harusi ya mchungaji wetu Reverend Wekesa, na tumekuja ni kwa ajili ya kufurahia siku ya leo, na hata tunashukuru na kukaribisha wale watu ambao wako area hii wakakuja tukafurahikia hii siku. Tunaenda kubarikiwa na mama. Unajua mahali mama yuko mambo ni mazuri. Siku ya leo nina furaha kubwa, hata kutunukiwa ina nafasi ya kuweza kutembea na mama yetu, mama askofu. Sichukulii jambo hili kama ni kawaida, ila naendelea kunyenyekea na kutumikia Mungu wa mbinguni aliyeniita ni kwa ajili ya kazi yake. Mungu awabariki sana.
Ewe ni wewe leo nyala kosi. Ah. Haleluya, umwami wange wangangulula. Baba wange sekulondaho. Mwami wange onyala kosi. Wele wangu mwami we babami. Ewe o mwami baba wange. Ewe talangi yeve wa Yuda. Yesu, Yesu wange.
Shalom. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii na siku hii. Nimekuja hapa Mazeras kwa sababu ya sherehe. Nimekuja kwa sababu ya ibada na kusherekea sherehe ya pasta wetu, Pastor Charles. Na natumai ya kwamba siku ya leo vile mimi nitafurahia, hata wewe pia utafurahia. Karibu sana na Mungu atakubariki. Kwa majina ni Mama J, ukipenda sana. Naitwa Pamela Wafula. Thank you. Karibu sana. Amen.
Oh, mwibukana lyefwe sena. Seno mwami, sena, sena Yesu. Ewe mutelwa mwana wa wele. Yesu, Yesu kenda mungo. Ewe mutelwa mwana wa wele. Karibu Baba, karibu Mungu.
Na boma likiwa na baba na likawa na mama, hilo boma halitabaki la kawaida. Hii nyumba iko na baba wa nguvu na iko na mama wa nguvu.
Na leo ametutembelea. Watu wa Mungu, maisha yenu hayatakuwa ya kawaida. Ninakutabiria baada ya ibada hii hautabakia mtu wa kawaida. Nasema mara saba, hautabakia wa kawaida, hautabakia wa kawaida, hautabakia wa kawaida, hautabaki wa kawaida, hautabakia wa kawaida. Yesu nikutabirie, hautabakia wa kawaida.
Basi ibada hii ni ya mama. Nataka tu nimkaribishe mtumishi wa Mungu Reverend Sasa aweze kuleta mama na kuongea kitu na kuleta mama. Tuweke mikono yetu pamoja. Let's appreciate.
Basi mama askofu na chairlady wako, wapendwa wengine kutoka Mombasa, pastor wa Kadzandani, kanisa lote la Mazeras Shalom Miracle Church chini ya uongozi wa Pastor Charles Wekesa na mke wake. Shalom. Na wasalimu watu kwa jina la Yesu. Tuko na furaha sana, ile wanasemanga haina kipimo, ya kuwa mahali hapa kwa sababu ya ibada ya leo. Na ni siku ya aina yake, ni siku ina baraka zake, na siku ambayo Bwana anaenda kutuonekania kwa njia tofauti. Amen. Nimesimama hapa ili nimlete mama askofu. Welcome mama. Bring the word of God. Bring the word of God. Leta neno la uzima. Oh yes. Oh yes. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Nimetoka nyumbani, nilikuwa niwe headquarter, lakini kwa sababu ya kijana wangu vile ambavyo ulikuwa ume request, nikasema wacha nimpatie mtoto wangu hiyo heshima. Na nimetoka nyumbani, Bishop akaniambia kwamba nitakapofika kwa ibada niwapatie salamu zake.
Amen.
Pokeeni salamu za Bishop.
Amen.
Ameniambia kwamba anawapenda na anazidi kuwaombea na atakuwa pamoja na nyinyi siku zote, maana muko ndani ya mioyo wake. Kwa majina naitwa Pamela Wafula, na ukipenda sana utaniita Mama J. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muda wangu ni kidogo na najua kwamba ninapoendelea mtu hatatoka mahali hapa bure, utatoka hapo ukiwa umechukua sehemu yako.
Amina.
Na kabla sijaendelea, namshukuru Mungu kwa sababu ya Reverend Lisanza. Baba, asante. Thank you. Asante kwa heshima yako. Na nimetembea na msichana wangu kutoka Mombasa, akiwa ni chairlady wangu na akiwa ni msichana wangu na akiwa ni dadangu. Mama, karibu sana. Moyo wangu nakupenda. Asante kwa sababu ya pastor kwa kuja kuwa pamoja nami siku ya leo. Mama, nakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sitachukua muda mrefu maana tunaenda kwa sababu ya masaa. Samueli wa pili mlango wa 9, tutaanza na mstari ule wa 3. Nitafika mstari wa 5 na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko inasema hivi: Mfalme akasema, je, hakuna hata mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Ziba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Ziba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Mfalme akamwambia Daudi, akatuma mtu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Ninaongea juu ya oda imetolewa. Kwa nini nimekuja kueleza ya kwamba oda imetolewa? Oda imetolewa kwa sababu kunao watu ambao tumekaa katika hali ya kufinyiliwa, tumekaa katika hali ya kutengwa, tumekaa katika hali ambayo ya kudharauliwa, hatukuonekana chochote. Tumekaa mahali Ambapo maisha yetu hatukupewa haki ambayo tunastahili kuwa kwayo. Tumekaa maisha ambayo ni ya kutegemea watu. Sisi si watu wa kutegemea mwanadamu tena.
Ndio.
Sisi si watu wa kutegemea mtu yoyote tena.
Amen.
Bali Baba amenituma nije nikwambie, oda ishatolewa ili kwamba uwekwe katika nafasi yako.
Amen.
Oda imetolewa ili kwamba ukatolewa katika umateka. Oda imetolewa ili kwamba ukatoke katika mikono ya wachawi.
Amen.
Oda imetolewa ili kwamba ukaweze kuokolewa.
Amen.
Oda imetolewa ili kwamba ukapewe haki yako.
Oh, yes.
Yeah.
Maandiko inasema ya kwamba Daudi alipokuwa ni mfalme, Daudi aliuliza katika nyumba ya Sauli. Nakumbuka Sauli alikuwa ndiye adui wa Daudi. Maandiko inasema Daudi alipokuwa katika kiti alisema ya kwamba aliulizia, maana ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu alitaka kutenda wema, akauliza, akauliza, akasema, je, nitapata mtu katika nyumba ya Sauli?
Yes.
Lakini palipatikana na mtu. Maandiko inasema ya kwamba Siba akasema, ndiyo, kunaye kijana mmoja, kijana ya mrafiki yako Yonathani.
Yeah.
Yonathani alikuwa na mtoto naye akawa ni kiwete. Maandiko inasema ya kwamba Daudi hakuangalia umri wa mtu, hakuangalia kiwango cha mtu, lakini Daudi alisema, nipate mtu katika nyumba ya Sauli.
Yes. Yeah. Yeah.
Amen.
Ndio maana Baba akanituma nije nikuelezee, oda imetolewa, oda imetolewa.
Oh, yes.
Yeah.
Maandiko inasema ya kwamba Daudi akatumana akasema ya kwamba nipate mtu mmoja akimbia akaniletea yule kijana. Yule kijana akaenda kutolewa katika nyumba ya Makiri. Ndio maana nimekuja kukuambia kuna watu katika nyumba hii, pale Makirini uliwekwa, pale mizimuni uliwekwa, hautakaa pale tena. Katika ile mizimu yao hautakaa mizimuni tena, hautakaa kwa magonjwa tena. Baba amenituma nije nikuelezee, Baba amenielezea nije nikwambie, oda imetolewa, oda imetolewa. Na oda ikitolewa hakuna mtu ambaye ataendelea kukushikilia. Oda ikitolewa hakuna mara nyingi, hakuna kutegemea mtu tena. Baba amenituma nije nikuelezee, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa katika nyumba ya Mariakani, katika nyumba ya Mazeras, oda imetolewa hapa Maria Exodus, hapa Mazeras, oda imetolewa. Walisema ya kwamba hautaolewa, nimekuja kukwambia oda imetolewa. Walisema ya kwamba hautajenga nyumba, nimekuja kukuelezea oda imetolewa. Baba ameniambia haangalii unakaa namna gani. One thing I know, oda imetolewa. Baba amesema, Baba amenielezea nije nikwambie, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa. Haijalishi, haijalishi unakaa namna gani, haijalishi uko namna gani. One thing I know, oda ikitolewa lazima ufanyike kile Baba anataka. Baba ameniambia, Baba amenielezea hapa Mazeras, Baba ametumana hapa Mazeras, Baba amesema hapa Mazeras, Baba amenituma nije nikwambie oda, oda. Ah! Pale mahali ulifungiwa, pale mahali umewekwa, pale mahali wamesema hutaendelea, pale mahali wamesema hutafanikiwa, nimekuja na habari njema. Oda ya kufanikiwa, oda imetolewa. Oda ya kupata pesa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa. Kukaa kwa Makiri, oda kukaa kwa vinyumba vyao, kukaa kwa Simu, oda imetolewa. Walisema ya kwamba hutapata mimba, walisema ya kwamba hutaolewa. Nami nimekuja nimekuambia kwamba oda imetolewa. Jiandae, jiandae, oda imetolewa. Jiandae kupanda gari, jiandae kununua gari, jiandae kufanya kazi kubwa, jiandae, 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 jiandae kubeba mimba, jiandae, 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 jiandae. Baba amesema oda, oda, oda. Ah! Ni kwa sababu Baba ameniambia, ni kwa sababu Baba amenituma nije Mazeras, ni kwa sababu Baba alikuwa na sababu na watu wa Mazeras. Baba amenituma nije nikwambie, no more kukaa katika Makiri, no more kukaa katika mizimu yao. Hakuna ruhusa mtu yoyote atakayeng'ang'ana na wewe hatakuweza tena. Nimekuja kukuambia leo ni masaa Baba amesema ni hatua nyingine. Baba ameniambia ni kuondoka, ni kuondoka, ni kuondoka, ni kuondoka kwa nyumba ya Makiri, ni kuondoka kwa nyumba ya Makiri, ni kuondoka kwa nyumba ya umaskini, ni kuondoka, ni kuondoka, ni kuondoka. Baba amesema oda imetolewa. Baba amesema, Baba ameongea, Baba ameongea, Baba ameongea, utafanikiwa. Baba amesema, Baba amesema, Baba amesema, Baba amesema, Baba amesema, Baba ametumana. Nime na habari njema. Baba ametumana, Baba ametumana, Baba ametumana hapa Mazeras. Baba ametumana. Baba amesema pesa, pesa ni sehemu yako, pesa ni sehemu yako, mali ni sehemu yako, kupeleka gari hapa Mazeras ni wataenda kwa mizimu yao, watazunguka wakikutafuta, hawatakupata. Watachukua nyungu zao, watachukua mayai, wafanye vile wamejua ya kwamba tukiongea, tukitamka yale tunataka, huyu mtu tunamalizana na yeye. Nimekuja kukuambia watafanya sarakasi zao, hawatakupata. Watafanya vile wamezoea kwako, hawatakupata. Ni kwa sababu Baba amenituma nije nikwambie, ashapeana amri, amri imetolewa, amri imetolewa, amri imetolewa. Baba amesema hutakaa hapo tena kwa nyumba ya Makiri, nyumba ya Makiri. Sema bye bye kwa nyumba ya Makiri, sema bye bye kwa nyumba ya Makiri, sema bye bye kwa nyumba ya Makiri, sema bye bye kwa nyumba ya Makiri. Sema bye bye kwa nyumba ya umasikini, sema bye bye kwa nyumba ya kukodisha, sema bye bye kwa nyumba ya pikipiki, sema bye bye. Ni masaa yako upate gari, ni masaa yako uendelee, ni masaa yako ufanikiwe, ni masaa yako upige hatua mahali walikufungia, hapo uliwekwa. Leo nasema unatolewa, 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 unatolewa. Ni kwa sababu Baba amesema oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa. Wanasema huyu hataolewa, tushafunika mambo yake. Walichanganya akili yako. Ukitaka kufanya kitu kizuri, network inapotea. Sasa leo nimetumwa na Baba, leo nimetumwa na Mungu, nimesimama kwa haya madhabahu, nimesimama kwa haya madhabahu, nimepewa mamlaka na Baba, Nimesimama kwa haya madhabahu, nimepewa uweza na Baba, nimepewa uweza, nimepewa backup na Baba. Mbingu imenituma ili niseme na wewe chochote kile ambacho walichosema hutaendelea, walichosema hutapata. Nimesimama kwa madhabahu, nimesimama kwa madhabahu haya nikitangaza ya kwamba chochote walichosema hautapata wewe. Leo nimesimama hapa nitangaze ya kwamba ni sehemu yako, ni sehemu yako, ni sehemu yako. Walisema ya kwamba hautapanuka, hautajenga, hautanunua shamba. Nimetangaza, nimesimama hapa nikwambie ya kwamba jiandae, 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 jiandae. Ni kwa sababu oda. Baba anangojea sauti yako. Baba anangojea, Baba anakungojea useme kile unataka. Baba anakungojea useme vile unataka, uongee vile unataka, uongee kile unataka, useme vile unataka. Umefungiwa kwa nyumba ya Makiri, sasa ni masaa imefika. Sema kile unataka, weka kitu kwa anga yako, weka kitu kwa anga yako, mwambie Baba unatakaje? Ni kwa sababu oda. Mungu ametumana, Mungu ameulizia, Mungu ameniambia nije niulize hapa Mazeras, je, kuna mtu? Je, kuna mtu? Je, kuna mtu ambaye anahitaji Baba mtendee mema nyumba ya Shalom, katika nyumba ya Shalom hapa Mazeras? Baba amenituma nije niulize, je, kuna mtu? Kuna nyumba ya Shalom hapa Mazeras, kuna mtu anahitaji afanyiwe mema? Kuna mtu anahitaji afanyiwe mema? Baba ameniambia nije niulize nyumba ya Mazeras, hapa Mazeras, hapa Mazeras kuna mtu ambaye anastahili kufanyiwa mema. Nami nimemwambia Baba, ndiyo Baba yupo katika nyumba ya Shalom hapa Mazeras. Kuna watu wanakuhitaji, kuna wazee wanakuhitaji, kuna wamama wanakuhitaji, kuna vijana wanakuhitaji hapa Shalom. Baba ameniambia ashapeana oda. Baba ameniambia ashapeana oda nije Mazeras ili nikutoe katika nyumba ya Makiri. Baba ametumana, Baba amenituma. Rikaya talabo shatala rikala boseta, nyumba ya Mazeras, nyumba ya Mazeras, jiandae kwa sababu nimekuja. Mimi ni simba, mimi ni simba, nimekuja nikutoe hapa. Mimi ni simba, napeana habari zako. Mimi ni simba, mimi ni simba, mimi ni simba wa kupeana habari zako. Ni amri ya Baba katika nyumba ya Shalom Mazeras, nyumba ya Shalom Mazeras. Kuna watu wanakuita, kuna watu wanakuhitaji, kuna watu wanakutafuta, kuna watu wanakutamani katika nyumba ya Mazeras. Kuna watu wanakuita katika nyumba ya Shalom. Kuna watu wanakutamani, kuna watu wanakuita Baba, kuna watu wanakuhitaji. Umesema nikuletea hawa watu, umesema nilete Mazeras kwako, nilete Mazeras mbele zako, uwatende mema. Baba angalia, Baba angalia, Baba angalia, Baba angalia nyumba ya Mazeras. Baba angalia, kuna wazee. Baba angalia, kuna wamama. Baba angalia, kuna watoto. Baba angalia, Baba angalia, Baba angalia, Baba angalia. Ni masaa yako ukafanye vile ambavyo
Unataka kufanya, imetolewa. Oda imetolewa. Ulinyimwa haki yako, oda imetolewa. Oda imetolewa. Chochote walitoa kwako sasa leo kinarudi. Chochote kilitolewa kwako sasa inarudi. Mali ulitolewa kwako sasa inarudi. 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 Sasa imerudi. Sasa inarudi. Sasa inarudi. Nyumba yako ilipotea, sasa inarudi. Oda imetolewa. Oda ya mali yako, oda imetolewa. Oda ya kuendelea. Rika ya mama rietele borika rietele masete rikaya malete rikaya ntalebo orikaya maletele bosa rikayentelebo rikayeteleba orikaya mama letele bosa rikaya malete rikayentalabo rikayetele masetele bolika orekaletelebo ritele masaya orikaletelebo telebo saye rikayentele mama rikayentelebo rikaya mama maletele saya oh rikayentelebo rikayetalabo. Baba unaweza, wewe ni Baba tumaini la watu, wewe ndiwe Baba tegemeo letu. Rikayentelebo rikaya mama ma. Oh Baba, wewe ndiwe Mungu umetumana ukasema oda imetolewa, ile mali zetu tulizokuwa tumepokonywa, wewe Baba Mungu umetumana ili kwamba Baba turegeshewe. Ndio maana twasema wewe ni Mungu. Oda imetolewa. Oda ikatolewa kutoka mbinguni. Anakapewa mwana, anakakumbukwa na Mungu, anakakumbukwa na Mungu, anakakumbukwa na Mungu, analikumbukwa na Baba, analikumbukwa na Mungu. Ndio maana nimeambiwa Mazeras, Baba amewakumbuka Mazeras. Kile kitu mlikuwa mnatafuta, Baba amesikumbuka Mazeras. Baba ameniambia ya kwamba oda ameshatoa, amepeana oda ili Mazeras mupate. Amepeana oda, amepeana oda, amepeana oda, amepeana oda. Baba amesema oda imetolewa. Leo hakuna mtu ambaye atatoka kwa hii nyumba arudi matoke hapa aende nyumbani arudi mtu wa kawaida. Ukitoka hapa utatoka na nyumba yako. Ukitoka hapa utatoka na mali yako. Ukitoka hapa utatoka na kile unataka. Ukitoka hapa hautatoka wa kawaida. Ukitoka hapa, ukitoka hapa, ukitoka hapa, chochote kilikuwa kimekufunga, Baba ameniambia, amepeana oda, amepeana oda, amepeana oda. Baba amesema amepeana oda, amepeana. Baba amenituma nije nikwambie oda, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa. Kuna watu katika nyumba hii mumeng'ang'ana mkimtafuta Mungu, umeng'ang'ana ukimpigana na Mungu, umeng'ang'ana ukisema Mungu mbona sikuoni? Mahali ambapo ulipowekwa wewe ulikaa mahali pamoja, hakuna siku ulifanikiwa.
Umelia siku zote, umelia miaka mingi, unasema mbona sikuoni Mungu? Wanakwambia wewe, watu wanakuchekelea, wanasema ya kwamba wewe unachoka bure, unaendanga kanisani kufanya nini? Unaenda ku waste time. Njoo tukuonyeshe mahali tunapatanga pesa. Wewe umeng'ang'ana na Mungu, wewe umeng'ang'ana na madhabahu, hakuna siku ulichoka, hakuna siku ulichoka. Wewe kazi yako wanakupiga, wakikupiga unaanguka, unaamuka tena. Watu wanakuchekelea, wanakuchekelea, wanasema hakuna mahali utaenda usipofanya vile tunataka, hakuna mahali unaenda. Sasa leo nimekuja na habari njema, nikwambie ya kwamba usikate tamaa, usikate tamaa. Mwenye wewe ametumana, mwenye wewe ametumana, mwenye wewe ametumana, mwenye wewe ametumana. Baba ameniambia amekusikia, Baba ameniambia amekusikia. Baba ameniambia mahali waliweka jina lako, mahali waliweka jina lako, mahali waliweka kizazi chako, leo ni mwisho. Vitu zako zinarudi, vitu zako zinarudi. Baba ametumana ufanyiwe wema, utendewe mema. Baba ametumana, Baba ametumana. Utakaa kwa nyumba ya Makiri tena. Nyumba ya Makiri unatolewa, nyumba ya Makiri unatolewa. Wamekusukuma kama boli, wamekusukuma kama boli, wakasema hutafanikiwa. Wamekusukuma kama boli, ukafika ukingoni, ukaonekana unaenda, ukaonekana hapo ndio mwisho. Umesukumwa sana mpaka unaonekana unakata tamaa. Nimekuja kukuambia usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Hapo mahali umefika, usikate tamaa. Baba amenituma, Baba amenituma nije nikwambie, masaa imefika, oda imetolewa, masaa imefika, Baba ametumana nije nikwambie, oda imetolewa, mahali walikuweka, oda imetolewa, oda imetolewa. Wewe Yefta, wewe mtoto wa Yonathani, Baba ametumana uje utolewe kwa nyumba ya Makiri, kwa nyumba ya Makiri, kwa nyumba ya Makiri, kwa nyumba ya Makiri. Leo nimekuja kwa nyumba ya Makiri, ni oda, ni oda, ni oda, ni oda, ni oda imetolewa, ni oda, ni oda kwa nyumba ya umaskini, ni oda, unatolewa, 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 unatolewa. Hakuna mtu wa kukuwazia mema, hakuna mtu wa kukuwazia mema, lakini Baba amenituma. Oh. God of my father, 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 Yambo, God of my father, Yambo, God of my father, God of my father, God of my father, God of my father. I humble, I humble before you, I humble before you, I humble before you. Oh Mungu, oh Mungu, oh Mungu. Oi Mungu, ni nani mwenye uweza kama wewe? Ni nani mwenye nguvu kama zako? Ni nani mwenye nguvu kama zako? Ni nani wa kulinganishwa na wewe? Baba, siku zote, siku zote za maisha nitainama, nitainama nikupe ibada, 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 nitainama nikupe ibada. God of my father, God of my father, God of my father.
God of my Father, Rikaya telabo, Rikaya mama, Rikaya tela. I humble, I come before you, Father. I humble, God of my Father, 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 Bishop Wafula, God of my Father, Bishop Wafula, God of my Father, Bishop Wafula. I humble before you, I humble before you, I humble before you, Father. I honor you. I give you all the glory. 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 Rikaya mama. Nimenyamaza. Useme na Baba haja moyo wako. Usione kuchekelewa. We angalia, nimeleta habari njema kwako. Watu wa Mazeras. Mimi nimekuja na habari njema. Nimekuja na habari njema. Nimekuja na habari njema. Nimesema pesa, pesa ni sehemu zenu. Wamesema ya kwamba watu wa Mazeras mtakaa mkihangaika, mtakaa mkizunguka, hamutapata pesa. Leo nimekuja kama nabii, nimekuja kukuelezea, natoa dhabihu kwa ajili ya kufanikiwa kwako. Watu wa Mazeras walisema ya kwamba hamutapata pesa, mutakuwa na mashilingi. Leo kama nabii, mimi kama kuhani, nimekuja leo, nasimamisha madhabahu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya mali yako, nasimamisha madhabahu. Walisema ya kwamba hautaendelea, ninatoa sadaka, ninatoa dhabihu kwa ajili ya nyumba yako, nikisema ya kwamba utafanikiwa, nikisema ya kwamba utaendelea, nikisema ya kwamba utapanuka, ninasema ya kwamba utanunua ploti, nasema ya kwamba utakuwa landlord, ninasema ya kwamba utakuwa mwanabiashara mkubwa, utafanya biashara, hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia. Yoyote yule atakayeng'ang'ana na wewe hatafanikiwa, hatafanikiwa. Ni kwa sababu Baba amesema mutafanikiwa. Mazeras, mutafanikiwa. Mazeras, mutafanikiwa. Mazeras, pesa ni zenu. Mazeras, mashamba ni yenu. Mazeras, magari makubwa ni nafasi yako. Mazeras, ninatamka, ninatabiri, ninatabiri. Order, order. Mazeras, order, order. Wanaokutafuta watakutafuta sana, maana hupatikani kwa nyumba ya Makiri. Wewe si wa kukaa Makiri, wewe si wa kukaa kwa umasikini, wewe si wa kukaa kwa kuhangaika, wewe si wa kukaa tunaolewa hapa unatoka unaolewa hapa. Hapana, Baba ametumana, Baba ametumana, Baba ametumana. Tutapata nyumba zetu. Baba ametumana. Tutatulia kwa ndoa zetu. Baba ametumana. Tutapata vitu vyetu, si vitu vya mtu, si watu wa kuhangaika. Hatutakaa maisha ati kazi yetu sisi tunatembea miguu chuma, ati kila mahali tukienda sisi hatuwezi enda na watu wazuri, hatuwezi kuonekana kwa kampuni nzuri, hatuwezi onekana katikati ya watu wazuri, hatuwezi tukaonekana kwa watu official. Wanasema ya kwamba wewe si kiwango chao. Kila wakati wanasema haufai, haufai, maana huna mavazi mazuri. Baba ameniambia, Baba ameniambia pale mahali ambapo walikuweka, pale mahali ambapo walikuingiza, Baba ameniambia oda imetolewa. Baba ametumana, Baba ametumana, Baba ametumana, ametuma moto aje Mazeras ili atangaze, awaambie kwamba oda imetolewa.
Baba amenituma nije Mazeras, nilete hizi habari, nitangaze kwako, nikwambie oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa. Walikuzoea kwa kutembea chini chini, Baba ameniambia wewe si mtu wa kutembea chini. Oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa. Nafasi yako. Watu wa Mazeras, nafasi zenu, kaa ukipanua mipaka yako. Watu wa Mazeras, hivi ndivyo nakupanulia mpaka wako. Ni kwa sababu nimetumwa na baba yako aliye juu. Rikayanta, ni kwa sababu nimetumwa na baba. Rikayama. Mali walisema ya kwamba mguu wako hautafika. Leo nimekuja kama nabii. Nimekuja kama nabii, nimepakwa mafuta, nimekuja kama nabii, nimekuja kama kuhani na kupanulia mipaka. Mahali walisemea kwamba hautafika, mimi kama nabii nimekuja na kupanulia mipaka, na kupanulia mipaka, na kupanulia mipaka. Hautakaa mahali pamoja. Ati utapanda juu. Sasa leo nimekushika mkono, naenda na yule mtu wako na imani. Leo nimekushika mkono. Angalia, nawaambia hivi, watoto wangu katika nyumba hii, kubali muingie kwa hii umbrella. Angalia najenga umbrella, angalia natengeneza umbrella, natengeneza umbrella, natengeneza umbrella, natengeneza umbrella. Leo ninakutoa hapo, natengeneza umbrella. Leo ninakutoa hapo, natengeneza umbrella. Angalia natengeneza umbrella, angalia natengeneza umbrella. Umbrella iko tayari, umbrella iko tayari. Nani ako tayari? Nani ako tayari? Angalia ninainuka, angalia ninainuka. Nikiinuka niende na wewe. Angalia nimepewa mabawa kama tai, nimepewa mabawa kama tai. Angalia tunaondoka. Nani ako tayari? Nani ako tayari? Angalia tunaenda. Kile kitu unataka, kile kitu unahitaji, angalia ndio hiyo kimejaa hapa. Tunaenda na kuvukisha mipaka. Angalia tunaenda. Haya tuende. Nimenyamaza. Wajua nimewaweka kwa anga kubwa. Nimewaweka mahali ambapo sasa maombi yako inaenda direct. Nikipata tu mtu mmoja ambaye atapiga nduru, apige kelele kwa Baba, akimwambia Baba nimefika. Hiyo kitu nimeweka hapo ni kubwa. Ile kitu nimeweka hapo ni kubwa. Ile kitu nimeweka hapo ni kubwa. Nipate mtu ambaye atapiga nduru akiita Yesu. Nipate mtu ambaye atapiga nduru aite Yesu, aite Yesu, aite Yesu, aite Yesu, aite Yesu, aite. Walisema bado niko na nyinyi kwa ibada. Walisema ya kwamba kila kitu wanachokihitaji wewe ndio njia. Mtu akifika unakanyagwa, mtu anajipanguza, akishamaliza kujipanguza, maana wewe ni bure, wewe ni stepping stone yao. Wakifika kwako wanakufanyia hivi. Kuna nini? Miaka kama mwanamke wataka kuoshewa nguo, kuna kama mwanamke kako. Sasa leo mahali walikuzoea, mahali walikuzoea, mahali walikuweka, mahali walikuweka, mahali walikufiksi, watatafuta tena wakisema ya kwamba nitafutie mtu ambaye anajua kupiga pasi, nitafutie mtu ambaye Anajua kufanya kazi ya nyumba. Yani wao kazi yao ni kukaa starehe, wakiweka viti kwa miguu kwa vingine. Wewe kazi yako ni mtu anakaa tu akikungojea, anasema ya kwamba yeye anakaa, kazi yake ni kwa simu. Wewe unafanya kazi, umedharauliwa kiwango ya kwamba hata ukiosha sufuria wanakuambia kwamba haijang'ara. Wanakaa wao wakifanya chati, wakifanya chati. Nimekuja kukuambia pale mahali ambapo walikuwa wamekuzoea, pale mahali ambapo wao wanakungojea, ile stage ambayo wao wanakungojea, wanajua ya kwamba nikienda hivi nitampata hapa, nikienda hivi nitampata hapa. Baba ameniambia nije nikwambie, ile stage, ile nafasi ulikuwa umewekwa, oda imetolewa. Mama, wacha tu, wacha tu, wacha tu. Baba ametumana nije nikwambie, ile stage wamepata mahali wakienda wanakupata. Baba ametumana, ile stage ameitoa. Baba amesema ile stage watakutafuta pale kwa stage, hawatakupata, hawatakupata mahali waliweka jina lako. Baba ameniambia hilo jina lako haliko tena. Baba amelitoa, Baba amelitoa, Baba amekuandalia, amekuandalia kiti cha heshima. Baba ameniambia amekuandalia kiti cha heshima. Baba ametumana, Baba ameniambia amekuandalia. Utolewe kwa makini, umetolewa kwa makini, masaa imefika. Katikati ya wafalme, katikati ya wakubwa, wewe uko ndani. Katikati ya wakubwa, wewe uko ndani. Katikati ya wakubwa, wewe uko ndani. Katikati ya watu ambao wakisema ya kwamba watu wa wamama, wale wanawake wa watoto wadogo, wale wamama ambao wamezaa watoto, katikati ya wale wamama, wewe uliyekuwa tasa, masaa imefika. Katikati ya wamama, wamama wa watoto, hata wewe umepakata kako, hata wewe unafurahia. Maandiko inasema, Sara akasema atakayesikia haya atacheka na mimi, hata mimi masaa imefika. Atakayesikia haya atacheka na mimi, atafurahia na mimi, atafurahia na mimi, atafurahia na mimi. Waliyesema ya kwamba mama tasa si tasa tena, ni kwa sababu oda, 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 oda. Uliitwa tasa, leo hii si tasa tena. Hana aliitwa tasa, Hana alitukanwa akasema hana lolote, lakini masaa ilifika, Hana alipakata Samueli wake. Hana alifika masaa alipakata Samueli wake. Utakuwa unatembea ukisema ya kwamba huyu ni wa nani? Huyu ni wangu, ankani kangu, hakani kangu, hakani kangu. Utakuwa unafanya huduma ukifanya na mtu kako, maana Baba oda imetolewa, utasa umeondoka. Nimekuja kukwambia jiandae, kwa sababu jina linabadilika, jina linabadilika, jina linabadilika. Yale majina ambayo ulipewa na watu, hayo majina yanabadilika. Hautaitwa tasa tena, utaitwa Mama Samueli, utaitwa Mama Nabii, utaitwa Mama President, utaitwa Mama Ngina, utaitwa Mama Ngina, utaitwa Mama President, utaitwa Mama wa Nabii. Utaitwa, utaitwa. Majina ya aibu itaondoka, majina ya aibu, majina ya aibu.
Sababu uliitwa majina ya aibu siku nyingi, masaa ikifika hata hutaki kubeba hivi, wataka kionekane kile kimetoka kwa Baba, wataka kionekane. Maana umeitwa majina sana, ndio maana nimekuja kuambia order imetolewa. Watu wanashindwa na huyu kwa nini anapenda kubeba aka kama mtoto kake hivi? Wacha nikwambie, kaonekane. Na huyu mama siku hizi ana maringo, ni kwa sababu order ilitolewa nikapata. Sikiza nikwambie, ninaambiwa kwamba natakaye ng'ang'ana aguse guse huku kwa hii baraka ambazo Baba alikupatia, apigapige macho na macho mbaya ya uchawi ya uganga, akijaribu kufinya finya, back to center. Kilichotolewa kwa Mungu, kilicholetwa na Baba, hakuna wa kuguza. Aking'ang'ana na wewe kitamkosti, kitamkosti. Akicheza na wewe my friend, kitamkosti. Walikupiganga mateke kila mateke mateke mateke, masaa imefika itawakosti. Maana sasa kila mahali kipita heshima utapewa, kila mahali utapita heshima unapewa. Mama Ngina akipita mahali, kila mahali wanainama. Mama wa president, nimekuja kukwambia kila mahali watakuwa wanapita wanasema ya kwamba mtoto wa Pamela ndio huyo, mtoto wa Mama J ndio huyo, mtoto wa Pamela ndio huyo. Hakuna mtu ambaye ataharibu mambo yako, hakuna mtu ambaye ataharibu kazi yako. Ni kwa sababu Baba aliyekupatia hakuna wa kuchukua. Ndio maana ninasema you are untouchable. Mambo ya kusema kule kwetu anasema nisaidie yako. Ati jamani nisaidie yako, sinako viatu. Jamani nataka kwenda harusi, nisaidie nguo. Wewe ni mama. Mambo ya kusema sina viatu vizuri. Leo tunatoka hapa, tulikuwa miguu chuma, sasa ninawatoa kwa miguu chuma. Miguu chuma no. Miguu chuma no. Mavazi ya kuombaomba no. Na kutembea, yani wacha niwaambie akina mama, kama ni figa tulipewa, na ukivaa kiatu ya juu pia hiyo inakupa style. Ndio maana nimekuja kuambia, nasema hivi kwa sababu oda ishatolewa. Hapana kutembeanga tu mpeng mpeng mpeng. Mama kaa vizuri kwa sababu oda ishatolewa. Jitengeneze vizuri. Jitengeneze vizuri. Kuna kamarashi siku hizi, kuna vimarashi vya mia mia. Wacha kujiachilia huku unarusha, ukifanya hivyo unasikia uwa. Jitengeneze vizuri. Jipake kale kakitu. Alafu ukiinuka, ukitembea unapiga mahesabu. Vile nimevaa hivi, siwezi tembea vile nilikuwa natembea saa zile. My friend, order, order. Order imetolewa. Ni order, si maringo. Ni order. Ni order. Usione huyu mama siku hizi, huyu mama na alitoka. Ni order.
Vile nilikuwa na kanyaga chini au kuona, lakini kwa sababu nishapewa changu, oda ishatolewa, na kanyaga tena. Usiniharakishe, ni kwa sababu oda. Ukiamuka mama, chukua. Uone mimi nimepaka. Ni oda. Yaani mahali unapita hata yenyewe inajulikana huyu ni mama amejipanga kisawasawa. Ni oda. Na huyu mama anaimba na maringo. Ni oda. Si ulipewa? Tengeneza, vaa smart. Hata kama mama amekuona wewe ni mawenge mawenge, mzee, achana maneno ya mama, oda imetolewa hapa. Jitengeneze vizuri. Ukitembea watembea kama mzee mwenye nguvu. Jitengeneze kwa sababu oda. Kuna mambo nataka kukuachia nayo ili ukae nayo uyaone ikifanya kazi kwa nyumba yako. Baba ameniambia kwamba nilimwambia nitakapofika hapa, nikitakapomuita atakuja kwa ajili yako. Sasa masaa ya Mungu yamefika, nami sina budi kujitoa nimpatie Baba uwanja ili kwamba akafanye kazi yake. Baba Mungu uliniambia kwamba nitakapofika masaa ya wewe kutembelea watu wako, Mungu ulisema ya kwamba utakuja, utakuja nithibitishe kwa watu wako ya kwamba lile neno umenituma nalo ya kwamba Baba limetoka kwako. Sasa Baba, masaa ndio haya. Mungu wa baba yangu, God of my father, masaa yako ndio haya. Mungu wa baba yangu, masaa yako ndio haya. Masaa yako ndio haya. Ulisema nikuite na wewe utakuja. Sasa Baba Mungu wa Israeli, njoo nakuita. Njoo Baba nakuita. Njoo baba yangu ninakuita. Njoo Baba wa muujiza nakuita. Njoo Baba wa muujiza nakuita. Baba wa muujiza njoo. Baba wa muujiza njoo. Njoo Baba wa rehema. Njoo ninakuita. Niko kwa madhabahu yako. Niko kwa madhabahu yako. Baba wa neema, njoo ninakuita. Njoo ninakuita. Njoo kwa ajili ya hao watu. Njoo ninakuita. Njoo ninakuita. Njoo ninakuita Baba. Njoo ninakuita Baba. Njoo ninakuita Baba. Umesema oda umetolewa. Umesema umeshatolewa oda. Umetoa oda kwa ajili ya hao watu. Baba njoo sasa. Njoo sasa Baba nakuita. Njoo sasa Baba nakuita. Njoo Baba sasa nakuita. Angalia neema ndio hiyo. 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 Nipate mtu mmoja atakayekubali kuingia kwa hiyo neema, atakayekubali kuingia kwa hiyo anga. Angalia anga imekubali. Pokea. Angalia neema ndio hiyo. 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 Angalia mara nyingine. Angalia mara nyingine. Angalia mara nyingine. Angalia mara nyingine. Pokea. Kayantara. Mara moja imebaki. Baba amesema neema imebaki moja. Angalia mara ya mwisho. Angalia mara ya mwisho. Angalia mara ya mwisho ndio hiyo. Angalia mara ya mwisho ndio hiyo. Angalia mara ya mwisho ndio hiyo. Nipate mtu ako tayari. Nipate mtu ako tayari. Nipate mtu ako tayari. Angalia ndio hiyo. Angalia ndio hiyo. Pokea. Kayantarabo. Watu wa Mazeras, kile kitu kimeshuka kwa hii nyumba. Watu wa Mazeras, kile kitu kimeshuka kwa hii nyumba ni wingu lingine tofauti sana. Sijapata mtu. Baba ameniambia kwamba ameachilia wingu lake La kuokoa katika nyumba hii, lakini hajapata mtu. Hiyo kitu ameachilia kwa hii nyumba hakijapata ni nani wa kuchukua. Hiyo kitu kimejaa, lakini hakuna mtu ambaye amechukua. Hakuna mtu amechukua. Na hii kitu kwa sababu kimejaa, siwezi beba nikarudi nayo Mombasa. Siwezi beba nikarudi nayo Mombasa. Baba ameniambia kwamba kuna neema nyingine, apate mtu ambaye hiyo kitu, yule mtu ambaye ana njaa naye apate hii kitu abebe aende nayo. Angalia Mungu amenipatia. Angalia Baba anaika kwa mikono yangu. Angalia Baba ananipa tena. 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 Watu wa Mazeras, angalia ndio hiyo. Angalia ndio hiyo. Angalia ndio hiyo. Angalia ndio hiyo. Watu wa Mazeras, angalia ndio hiyo. Angalia ndio hiyo. Pokea. Mara ya pili, pokea. Basi ikiwa unaamini hayo mafuta, kuna kitu hapa. Kuna kitu hapa. Naona umetamani kitu. Angalia ndio hiyo. Angalia ndio hiyo. Chukua ndio hiyo. Chukua ndio hiyo. Chukua ndio hiyo. Chukua hiyo neema ndio hiyo. Chukua hiyo neema ndio hiyo. Pokea. Pastor, kuna kitu hapa. Chukua hii kitu. Chukua kitu. Ikusafirishe. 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 Ikiinue hapo. Ikupandishe juu. Ikupandishe juu. Ikupandishe juu. Angalia na kuinua. Angalia na kuinua. Haya. Haya. Pokea. Nani ako tayari? Nani ako tayari? Angalia na achilia. Angalia na achilia kwa hii nyumba. Angalia na achilia. Angalia na achilia. Pokea. Yatalabo. Rikaya baba. Satalabo. Rikaya tala. Nani ako tayari? Pokea. Pokea. Yatalabo. Moyo wako ukiwa uko tayari. Moyo wako ukiwa uko tayari. Angalia unatoka na vitu zako. Angalia unatoka na kile unataka. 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 Angalia unatoka na ile unataka. Pokea! Ninyi wote mmeshikana. Haya muende angalia. Pokea! Pokea hiyo unataka katika jina. Pokea katika jina. Hivyo mmeshikana. Pokea mwende hiyo katika jina la Yesu. Kalamba. Pokea. Rikayantala bo. Rikalama. Tamalaka. Pokea. Pokea kile unataka. Pokea katika jina la Yesu. Pokea. Enda hivyo. Enda nayo. Enda nayo. Enda nayo. Hivyo mmeshikana. Mwende hivyo. Mwende hivyo. Mwende hivyo. Mwende hivyo. Enda, enda, enda. Pokea hivyo mmeshikana.
Mwende hivyo hivyo, hivyo hivyo. Pokea. Pokea ndio hiyo. Pokea ndio hiyo. Enda nayo. Enda nayo. Endeni hivyo. Hivyo hivyo mlivyo. Hivyo hivyo mlivyo. Hivyo hivyo mlivyo. Pokea. Kayama. Pokea. Kayama ama. Angalia nimekuja. Kayantalabo. Angalia nimekuja. Angalia nimekuja. Yule ako tayari. Yule ako tayari. Yule ako tayari. Angalia ndio hiyo. Angalia ndio hiyo. Angalia ndio hiyo. Pokea. Yaani watu hapa nyuma mungelijua. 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 Hii umeshika. Hii umeshika. Aya, angalia. Oda yako ndio hiyo. Oda yako ndio hiyo. Oda ndio imetolewa. Enda nayo. Enda nayo. Enda nayo. Nipe hiyo leso. Nipe hiyo leso. Nipe hiyo leso. Nipe hiyo leso. Angalia ndio hiyo. Angalia ndio hiyo. Oda ndio hiyo. Mtu ako tayari. Pokea. Enda na baraka. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa unafunguliwa. Unaenda, unaenda, unaenda. Hivyo mko. Hiyo enda, enda hivyo. Hivyo hivyo mlivyo. Hiyo hiyo inasifanye kazi kwenu. Enda hivyo hivyo. Hivyo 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 hivyo. Pokea. Hivyo mmeshika. Enda nayo hivyo. Muende nayo hivyo. Vile mmeshika. Haya ndio hiyo. Haya ndio hiyo. Pokea ndio hiyo. Ndio hiyo oda. Chukua nafasi yenu. Hivyo hivyo mmeshikana. Hivyo mmeshikana. Haya muende. Enda nazo. Enda nazo. Enda nazo. Hivyo hivyo nyinyi watatu. Nyinyi watatu. Endeni nayo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nisaidie hiyo leso. Nisaidie hiyo leso. Nisaidie hiyo leso. Nisaidie hiyo leso. Kuna kitu kinafanyika. Yule mtu atakuwa hapa na imani. Yule mtu atakuwa na imani hapa. Yule mtu atakuwa na imani hapa. Baba umekuwa na imani sana. Pokea ndio hiyo. Pokea ndio hiyo. Wekea kwa huyo mzee. Weka kwa huyo mzee. Hata wewe mama vile umeshika, pokea haja moyo wako. Hivyo hivyo mlivyo hapo. Mtu ako na haja na hiyo. Mtu mwenye ako tayari. Shika hiyo. Shika hiyo. Aya pokea hiyo. Enda ndio hiyo. Ni imani. Ni imani. Ni imani yako tu. Ni imani yako. Watu wa Mazeras. Imani. Watu wa Mazeras. Watu wa Mazeras. Watu wa Mazeras. Watu wa Mazeras. Nipe hiyo leso. Nipe hiyo. Watu wa Mazeras. Kuna leso nataka. Kuna leso nataka. Mama Samueli. Mama Samueli, wewe na bwanako. Angalia ndio hiyo. Angalia ndio hiyo. Nipokee muende nayo. Pokee muende nayo. Rikaya. Hii ninafanya ni imani tu. Ukiwa na imani yoyote, nifunikia watu, nifunikia watu wako hapa. Mtu ambaye atakuwa tu na imani. Hata wewe vile umeshika hivyo unapokea mambo yako. Hivyo hivyo mmeshika. Yeyote yule akushika tu, mkishika tu mambo yenu inatendeka. Mambo yenu inaanza sasa. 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 Pokea! Kuna mambo inafanyika. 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 Nyinyi ambao mnang'ang'ana na mimi, nyinyi ambao mnang'ang'ania, haya ndio hiyo. Pokea! Pokea! Kayama yeti ikolema. Kuna mtu anataka mtoto. Kalama. Kuna mtu anataka mtoto. Kuna mtu anataka mtoto. Watu wenye wako area hii. Kuna mtu anataka hii. Angalia ndio hiyo. Angalia ndio hiyo. Angalia ndio hiyo. Pokea!
Mazeras, watu wa Mazeras, watu wa Mazeras. Ninamaliza. Kuna kitu inatendeka hapo. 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 Pokea! Kaya. Ikale mama liti ubolika litile ikalema litileba rakalebo shetile rikayama rikayeti mo reti rikaya. Kile unatafuta mama, kiwango kingine, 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 mama, kiwango kingine. Pokea! Toka hapa. Nimekuvalisha heshima, nimekuvalisha heshima. Utakaa na wakubwa, utakaa na wakuheshimika, utakaa na kuheshimika. Pokea Jesus name. Pokea hiyo, enda na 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 hiyo. Leo leo, enda na hiyo. Ukienda mahali unaenda, enda na hiyo, enda na hiyo. Pokea. Kaya. Watu wa Mazeras, nami nimefanya bidii vile Mungu ameniwezesha kufanya. Nimefanya bidii, nimefanya vile Mungu anitaka nifanye kwako. Ni kwako mwenyewe uchukue, ushikilie imani ili upewe kile ulikuwa unatamani. Sina budi kumalizia ibada hii. Nasema kwamba Mungu aliye juu akaweze kuwabariki sana. Mtazamaji wangu uliyekuwa unanitazama na kunifuatilia kupitia hapa katika video hii, nasema asante kwa kuwa pamoja na mimi. Asante kwa kusimama pamoja na mimi na hata kunipa masaa yako nikaweze kukuhudumia. Umeona vile wenzako vile wamefanyiwa, vile wametembelewa na Mungu. Hata wewe Mungu akutende mema. Yule kijana alitafutwa kutoka kwa nyumba ya Makiri, akapewa haki yake, akapewa vitu vyake na akakaa na wafalme. Hata wewe Mungu akutende mema, akupatie haja ya moyo wako, akutoe kwa nyumba ya Makiri,
Yes.
akuweke katika nyumba ya kuheshimika, ukakae na wafalme. Nimekuwa mimi wako Pamela Wafula, kipenda sana Mama J. Asante. Shalom. Mungu akubariki.